Muungano wa mawakili humu nchini LSK ulijitokeza na kufanya maandamano ya amani kote nchini katika matawi yake, wakilalamikia kile walichokitaja kama kuingiliwa kwa idara ya mahakama na rais, hali ambayo wanaeleza kwamba ni hujuma kwa katiba ya taifa ambayo imelichukua taifa miaka mingi kuweza kuafikiwa, wakisema kwamba hali hii inatishia uhuru wa idara ya mahakama na kueleza kwamba ni hali ambayo inaliweka taifa hili katika hali ambayo ni tatanishi.
We are going to do, and this is not an idle threat, we are going to surcharge those that have authorized the spending of public money on an exercise that is null and void ab initio.
Wakiongozwa na rais wa muungano wa mawakili nchini Eric Theuri, mawakili hawa ambao walikuwa wamebeba mabango, kuvalia mavazi rasmi ya kazi pamoja na kufunga vitambaa na tai ambazo zilikuwa na rangi ya zambarau, walitembea kutoka katika mahakama ya upeo na kuelekea katika afisi ya rais ili kumkabidhi malalamishi yao, huku wakisema kwamba hawatokaa kimya na kutazama mtu yeyote akihujumu katiba ya nchi.
We would urge the executive that it would be more sensible to discharge the orders in court before they can proceed with public participation.
Ni maandamano yanayojiri yakichochewa na matamshi ya hivi majuzi kutoka kwa Rais William Ruto ambaye amenukuliwa akiingilia idara ya mahakama kwa kusema kwamba inatumika kisiasa na kuwepo kwa ufisadi katika idara hii, akisema kwamba inatumika kuzuia mipango ya serikali hususan kwa kuzuia miradi muhimu ambayo serikali ya Kenya Kwanza imeanzisha, na hivyo basi kuchochea na kutoa hisia mbalimbali miongoni mwa Wakenya, wengi wakionekana kukemea vikali matamshi ya rais.
Na mimi niko tayari kutoa uongozi ambayo itapeleka Kenya mbele, na niko tayari tena, namba ya pili, kupigana na wafisadi na wakora na matapeli. Hawa watu wote ambao wamezoea kwenda kotini, zuia hii, enda kotini, zuia hii, na wanazuia kwa mambo ya ubinafsi.
Maandamano haya yaliyotokea katika matawi yote ya muungano wa mawakili nchini yalitawaliwa na kauli za kumtaka rais kuheshimu idara ya mahakama, huku jaji mkuu Martha Koome akisema kwamba idara ya mahakama itaingilia kati iwapo kila mtu ambaye analalamika kuhusu idara hiyo atawasilisha ushahidi wa kutosha na kueleza kwamba hawatatikiswa na mtu yeyote. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, Nairobi.